Mungu umetukuka. Baba uishie milele, asante usiku wa leo, asante kwa ajili ya nafasi umetupa tena kuweza kuwa hewani na kushukuru Bwana kwa kila mmoja nitazama. Naomba baraka kwa maisha yao, naomba Mwokozi ukajitukuze. Sema nasi usiku wa leo unapotuhimiza Bwana usiku wa leo, naomba Baba ukapokea utukufu. Naomba leo hii Baba ukajidhihirishe kwa maisha yetu, na Bwana ukaonekane kuwa ni Mungu mkuu. Asante Mtakatifu kwa kile unachofanya. Kwa jina lako Bwana Yesu tumeomba, amen. Basi karibu sana usiku wa leo, popote unaponitazama, Mungu wetu akubariki, Mungu wetu akutendee makubwa, kuzidishie neema, maana yeye ni mwaminifu siku zote, na kabisa atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, atabaki kuwa Mungu, na kando yake hakuna Mungu mwingine ila yeye tu. Bwana Yesu atukuzwe sana. Nampenda huyu Yesu wa Galilaya, ni Yesu wa ajabu, ni Yesu aliyejaa upendo, ni Yesu ambao neema yake inazidi fahamu ama inapita fahamu zote za kibinadamu. Jina la Yesu litukuzwe. Amen. Kwa hiyo usiku wa leo najua ya kwamba atatenda makubwa na anaenda kutenda mema kwa maisha yako, wala usiwe na wasiwasi, wala usiwe na hofu, kwa sababu ni Mungu ambaye hajawahi shindwa. Amen. Basi namshukuru Mungu kwa sababu ya kutujalia wema wake na kutuonyesha upendo wake usiku wa leo. Najua ya kwamba anaenda kutenda mema na anaenda kujidhihirisha kwa maisha yako. Hakuna jambo gumu linalomshinda Mungu wetu. Hakuna neno gumu la kumshinda. Yeye ni Mungu ambaye siku zote anabaki kuitwa Mungu. Mtu angesema anabaki kuitwa Mungu. Nataka ujue hivi, watu huja na wanapita wanaenda, lakini yeye ni yule yule jana na hata milele. Ni Mungu ambaye habadiliki. Ni Mungu anayetupenda licha ya jinsi ambavyo tulivyo, licha ya mapungufu yetu, yeye anatupenda hivyo hivyo. Kwa hiyo usiku wa leo nataka tu nikukaribishe tena katika ibada hii, na najua kwamba maisha yako haitabaki kuwa sawa. Your life will never remain the same. Maisha yako lazima yatabadilika, lazima yatabadilika, maana yeye atabaki kuwa Mungu. Haleluya. Basi usiku wa leo ninataka tu nikutie moyo. Usiku wa leo nataka tu, ninahisi kumtia mtu moyo. Nataka nimtie tu mtu moyo usiku wa leo. Nataka nikutie tu moyo usiku wa leo. Haleluya. Thank you Lord. Leo hii nataka nikutie moyo. Wacha tusome maandiko. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza, the book of First Kings, Wafalme wa Kwanza, sura yake ni ya 5, aya ndogo 4, verse number 4. Verse number 4. First Kings chapter 5, verse number 4. Biblia inasema hivi, inasema, ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Wow. Sikiza, sikiza. Ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, hakuna adui wala tukio baya. Leo nimekuwa nikijaribu kutafakari ama kufikiria nitafundisha ndoto ipi kutoka asubuhi. Ndoto ni nyingi sana, ila mimi ninajifunza kwenda na vile Mungu anataka. Najifunza siku zote kufunza kile Mungu ananiongoza kufunza. Sasa ujumbe ukaja ndani ya moyo wangu na nikahisi kabisa ya kwamba Mungu anataka kuongea na mtu, maana kuna watu wanapitia wakati mgumu. Kuna watu wananitazama, vita ni kali. Kuna watu wananitazama, haujui utapita, utaelekea wapi, kushoto au kulia. Kuna watu wanaonitazama, ukiangalia nyuma ni kubaya, ukiangalia mbele kuna giza. Kuna watu wanaonitazama, ukiangalia familia unasikia kabisa kukata tamaa, maana yanayoendelea kwenye jamii hayaridhishi kabisa. Ukitazama kazini unakuta ya kwamba unafanya kazi, lakini hakika kabisa hata mshahara hairidhishi, hairidhishi kabisa, kwa sababu mahitaji ni mengi kuliko pato lako. Yaani maisha hayakuendei sawa. Kuna mambo yanayofanyika kwa maisha yako ambaye hata nawe hauna jibu, unashindwa kuelewa ni kitu gani kinachoendelea, ni jambo gani linaloendelea na maisha yangu. Nimekuja nikwambie usiku wa leo, leo hii mimi nataka tu nitie mtu moyo. Mimi leo hii nasikia kuongea na mtu ambaye yuko chini, mtu ambaye anajihisi kabisa ako chini, mtu anayehisi kabisa mahali ambapo amefika hakuna usaidizi, anakosa kuona usaidizi kushoto, kulia, hamna usaidizi. Unaona ni kama uko peke yako, unaona ni kama umeachiliwa. Nisikize na unisikize vizuri sana. Kuna wakati katika maisha utafika mahali ujikute uko mwenyewe, hakuna mtu anayekuelewa, hakuna mtu anayetaka kukuelewa, hakuna mtu anataka kujua ni kipi unachokipitia, hamna mtu ambaye yuko wa kusimama nawe. Kuna wakati hata mchungaji wako anaweza kosa kuelewa kile unapitia. Kuna wakati ambapo hata marafiki wanaweza kosa kukuelewa. Nisikize, mimi nimekuja kujua hivi, hata wakati unapopitia ugumu, huo ndio wakati ambapo unaweza kutambua marafiki wa kweli. Wakati unapopitia matatizo, ndio wakati mzuri ambapo ijapokuwa wengi wenu uwaga haukui sensitive, uwaga hauko makini unapopitia matatizo, uelewe ni nani ambao yuko nawe wakati huu mgumu. Sijui kama unanielewa. Wakati mwingine changamoto unayoyapitia huwa inakusaidia kuelewa uko wapi na unaelekea wapi, uko wapi na unaelekea wapi. Wakati mwingine ni vizuri kuelewa unapopitia hali fulani ni wapi ambapo umetoka. Mara mingi kama binadamu nimekuja kutambua, huwa tunasahau historia zetu. Mtu huwa anasahau alikotoka. Huwa sisi ni wa rahisi sana, wepesi kusahau mahali tulikotoka. Nataka nikwambie hivi, Mungu akaambia wana wa Israeli, akamwambia Joshua, mtakapokuwa mnavuka Jordani, baada ya makuhani kukanyaga yale maji, mtachukua mawe haya na kuyapanga, itakuwa kwenu kama kumbukumbu na watoto wenu, ya kwamba mulipita hapa. Yaani Mungu ni Mungu ambaye ni Mungu wa kuweka kumbukumbu, ni Mungu ambaye anapenda uweze kukumbuka ni wapi alikokutoa. Ndio maana anasema hivi, atakapokubariki usije kusema ya kwamba Amen. Biblia inasema Mungu akawaambia, nitakapokuwa nimewabariki, mtu asije akasema ni nguvu zangu zimenipea utajiri huu, ni uwezo wangu umenifanya nikapata mali hii. Sisi ni watu wa kusahau, lakini usiku wa leo nataka nikwambie, haijalishi unapitia mambo gani, Haijalishi ni changamoto ipi unapitia. Kuna watu unapitia changamoto ambayo hauelewi, uelewi kabisa nini inafanyika. Nimekuja kuambia leo hii, Mungu akawaambia mawe haya yatakuwa ni historia, yatakuwa ni kumbukumbu, yatakuwa ni kumbukumbu. Usiwahi kusahau mahali Mungu amekutoa. Najua ujumbe huu ambao Mungu amenipa, anaongea na mtu leo, anakueleza kwamba usiwahi sahau mahali ambapo amekutoa. Nisikize mpendwa, nisikize na unisikize vizuri. Mungu anaenda kufanya jambo kubwa kwa maisha yako, ila usije kusahau mahali ambapo amekutoa. Siku hata moja usiwahi sahau, usiwahi sahau mahali amekutoa. Unakumbuka kuna wakati hata kununua kitunguu na nyanya ilikuwa ni shida. Unajua kuna wakati kukula chakula mara tatu, yani breakfast, lunch na supper ilikuwa ni ngumu. Leo hii unaweza kula wakati wote unahitaji, maana Mungu amekubariki. Unakumbuka kuna wakati ambapo hata kupata mafuta ya kujipaka ilikuwa ni ngumu. Nimesema leo Mungu amenituma niimize mtu. Unakumbuka kuna wakati dada, kuweza kutengeneza nywele yako, kusuka ilikuwa ni ngumu. Ndugu yangu, leo hii umejaza socks. Unakumbuka kuna wakati ulikuwa unatembelea socks ambazo zimeraruka? Unakumbuka ulikuwa hauna viatu? Leo hii wakati mwingine unashindwa ni ipi utavaa. Mbona usahau mapema hivi mahali amekutoa? Hauishi kwa sababu ya mshahara wako, hauishi kwa sababu ya mshahara wako, unaishi kwa sababu ya Mungu, unaishi kwa sababu ya Mungu. Na Mungu anataka kutenda jambo kwa maisha yako, ila usisahau alikotoa. Daudi anasema nafsi yangu na vyote vilivyo ndani yangu mtukuze Mungu, na usisahau faida yake, kwa kuwa yeye ni Mungu anayekuponya na kukuondolea magonjwa yako yote. Yeye ni Mungu anayekuponya na anakuondolea magonjwa yote. Usiwahi kusahau mahali ulikotoka. Hiyo ndio kitu nataka nikwambie. Siku hata moja usiwahi kusahau mahali ulikotoka. Ninakumbuka miaka kadhaa imepita, miaka ile ya 90. Napenda kupeana ushuhuda huu sana. Huyu mzee angelewa, unamkuta kwamba anafika mahali ambapo wanamwaga chakula, na wanapomwaga chakula wakinunua nyama na mke wake wanakula, na wakisha kula wanamwaga iliyobaki kwenye mlango wangu. Sijui kama tuko pamoja. Then anaanza matusi, wanaanza matusi kunitukana. Ilikuwa ni matusi kabisa. Ilikuwa ni kipindi ambacho cha aibu na madharau mingi, maana hakuwa anaona wokovu huu ni wa nini, kwa sababu yeye alikuwa anasimama anasema, wengine wanasema wameokoka lakini ni maskini. Afadhali mimi ambaye ni mlevi lakini nimebarikiwa, niko na pesa nakula vile navyotaka. Anamwaga ile nyama kwa mlango wangu. Huwezi ongea, kwa sababu ukiongea ama uanze kubishana naye, ni mtu alikuwa rika ya baba, kwa hiyo ilikuwa vigumu kuanza kujibishana naye. Mungu alikuwa amenifunza kunyamaza. Sasa ilikuwa kipindi kigumu kwangu. Sasa Mungu akaniambia siku moja, usijali, unaona hiyo nyama utakuja kula hadi ukinai. Sikuelewa Mungu anamaanisha nini, lakini ukweli ni kwamba Mungu aliweza kutimiza neno lake. Leo hii saa yote nataka kula nyama nitakula. Wakati nikitaka kula nyama wakati wowote nakula, na sio ati nitakula ile maybe ya kujifinyilia.
Hapo Mungu alinikomboa. Na ndio maana mimi huwa nasemaga hivi, Injili, na unisikize vizuri, Injili bila nyama haina upako. Injili bila nyama haina nini? Haina upako. Sasa siwezi nikasahau, hata wakati wote ninapokula nyama nakumbuka kuna wakati nilionyeshwa madharau, kuna wakati nilionyeshwa madharau, lakini Mungu alinijibu, Mungu alinena, Mungu akabaki kuwa mwaminifu na akatimiza neno lake. Bwana Yesu atukuzwe sana. Kwa hiyo nataka usikize hii. Sulemani, pale ambapo tumesoma, Sulemani anasema mambo mazito sana. Alikuwa baada ya kuwa mfalme, alikuwa kwenye vita na kipindi kigumu. Sasa Sulemani anasema hivi, ila leo Bwana Mungu, wacha tuanze hapa mstari wa 3. Umemjua Daudi baba yangu jinsi asivyoweza kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wake kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote. Daudi hakuweza kumjengea Mungu kwa sababu ya vita. Nancy Robi unasema nyama ni tamu hadi wachawi hawana otherwise. Nimependa hiyo. Inabidi wakule maiti. It's true. Wanakula nyama ya watu na sio, haikuanza leo. Ukisoma kitabu cha Mika, I think taonesha kesho. Wanakula nyama za watu na Biblia inasema na kukatakata mifupa yao kwenye sufuria. Nitakuonesha kwenye kitabu cha Mika. Sasa Daudi alipitia kipindi kigumu cha vita. Sasa vita ambazo Daudi alipitia haikumwezesha kuweza kumjengea Mungu. Ilikuwa vigumu kwa Daudi kumjengea Mungu. Sasa mwanawe anainuka, Sulemani anainuka na anasema ilikuwa vigumu kwa babake Daudi kumjengea Mungu kwa sababu ya vita vilivyomzunguka pande zote. Unajua, wengi wenu mmezungukwa na vita, mmezungukwa na vita kila kona. Inakuwa vigumu wewe kuweza kutekeleza mambo fulani kwa familia yako. Ila usiku wa leo mambo yanaenda kubadilika. Leo hii nimekuja kama sauti ya Mungu. Kuna kitu naamini Mungu akabadilishe kwa maisha yako. Ninaomba Mungu akubadilishie maisha. Naomba Mungu abadilishe historia yako. Watu wanielewi. Naomba Mungu akuondoe pale ulipo na kuinue tena. Naomba Mungu afungue tu milango ya baraka na mafanikio kwa maisha yako. Mahali ilikuwa inaonekana haiwezekani, sasa kuanzia asubuhi mambo yaanze kutendeka wema wako. I wish mtu angesema amina. Mambo yakaanze kutendeka wema wako. Kwa hiyo Daudi alizungukwa na vita. Sasa Sulemani anasema hivi, hata Bwana alipowatia watu chini ya nyayo zake, Mungu akadhibiti maadui wa Daudi kama vile atakavyofanya leo hii. Mungu anaenda kudhibiti hao wachawi. Mungu anaenda kudhibiti hao maadui zako. Mungu anaenda kudhibiti wanaokudharau. Mungu anaenda kudhibiti wanaokuonea wivu. Mungu anaenda kuwakamata. Anaenda kuwatiisha chini ya nyayo zako wewe unayenitazama. Usiku wa leo nataka nikwambie, Mungu anaenda kuwatiisha chini ya nyayo zako. Sasa maandiko yanasema ila leo. Sasa baada ya Mungu kupigana na vita vya Daudi, akatiisha maadui zake. Sasa Sulemani mwanake anasema hivi, ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani. Kila upande hakuna adui wala tukio baya. Sijui kama utaelewa hii. Kuna mambo lazima tuyasimamishe kutoka kwa wazazi wetu. Kuna mambo naomba Mungu leo hii tuyasimamishe kutoka kule nyuma.
Lazima tuyakomeshe, lazima tuyasimamishe kwa jina la Yesu Kristo. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kama unaelewa hiyo, you see, hatutateseka vile wazazi wetu waliteseka. Hatutapitia mambo tu sawa na kile wazazi walipitia. Leo hii tunaenda kunyamazisha. Naomba Mungu akatiishe maadui wa familia yenu katika nyayo ya miguu yako. Sulemani anakuja kufurahia, anapata amani baada ya Mungu kutiisha adui waliotesa baba yake. Sasa kuna watu utaenjoy that peace, utapata ile amani baada ya leo hii Mungu kutiisha adui wa familia. Kuna adui wa familia yenu ambayo leo hii naamini Mungu anaenda kuwatiisha. Wanaenda kutiishwa kwa jina la Yesu. Kila adui wa familia yenu, naomba Mungu awatiishe chini ya miguu yako. Watu wako hapa kweli, watu wako hapa kweli, watu wako hapa kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Sulemani anasema ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani. Naomba Mungu akupe amani leo. Naomba upate amani, naomba amani uipate. Upate amani kazini. Upate amani, upate amani, somebody, upate amani. Kuna amani ya kifedha. Kuna watu huna amani kwa fedha, maana kutoka kwenye mababa zako kule nyuma adui amewatandika financially. Wazazi wako wamekuwa kwa vita na umasikini, eh? Wamekuwa kwa vita, ugumu wa kiuchumi. Sasa leo naomba Mungu akupe amani. Ile vita wazazi walipitia, wewe usipitie. Ile vita walipitia ya ugumu wa kiuchumi, wewe hiyo hautapitia kwa jina la Yesu. Somebody, mtu angesema amina. Naomba leo usiipitie, leo usiipitie, usipitie. Mungu akupe amani. Mpendwa, Mungu akupe amani. Sulemani anafurahia amani. Sulemani anafurahia amani ambayo ameipata. Sulemani anaenjoy the peace. Sikiza, amani ni ya maana sana. Kuna watu wamekosa amani, kuna watu hawana amani. Ndio maana Biblia inasema ya kwamba na amani ya Mungu ipitao fahamu zote za kibinadamu ikawalinde na kuwahifadhi. Kwa hiyo elewa, kuna faida ya amani. Unapopata amani kutoka kwa Mungu, ile amani inakuhifadhi, unakuwa preserved. Hata wakati kuna msukosuko, amani ya Kristo uwe inanena ndani ya moyo wako. Amani ile ndani ya moyo wako inakupa utulivu. Unajua kwamba hata kama ninapitia jambo hili, ni majira tu, ni muda mfupi ninatokea. Yaani unaelewa kabisa, hata kama changamoto ni kubwa, hata kama ni nini kinaendelea, unaelewa. Unaelewa kabisa kwamba ile amani inakupa hakikisho ya kwamba jambo hili ni la muda tu. Kwa hiyo amani, faida ya amani ndani yako itakupa utulivu. Hata wakati unaona maisha yako inateremka, amani ya Kristo inakuhifadhi. Amani ya Kristo inakulinda. Wakati mawazo yako shetani anacheza na mawazo yako, amani ile itakupa utulivu. Utapata utulivu ndani yako, utapata kile tunaita ile hakikisho ya kwamba Mungu yuko nawe. Anytime unapitia kipindi kigumu, wakati tunapopitia changamoto, kile kitakacho kuonesha kwamba Mungu ako nawe ndani ya hali unayopitia ni amani. Huo Mungu anakupa amani. Unapata amani kabisa, unajua kabisa kweli Mungu ako nami. Hata kama hauna kile unachohitaji, lakini ndani ya moyo wako unahisi you have that peace. Kuna amani ndani yako. Amani ni kitu ya maana. Sulemani anasema Mungu amenipa amani. Leo naomba Mungu akupe amani. Leo pokea amani kila area ya maisha yako, pokea amani. Katika uchumi wako pokea amani. Kwenye biashara yako pokea amani. Kwenye familia yako pokea amani. Maana kama kuna kitu shetani siku zote ana target, huwa analenga sana kukuondolea amani, ili ubaki na usumbufu, ili ubaki na masikitiko, ili ubaki na mashaka.
Uanze kuona ni kama Mungu amekuacha, uanze kuona ni kama Mungu hakusikii. Nisikize mpendwa, amani ya Yesu ndiye unapaswa. Sulemani anasema Mungu amenipa amani, Mungu amenipa amani. Sikiza, amani ile imetosha, inalinda mawazo yako, inalinda moyo wako, inalinda afya yako. Wakati uko na amani, hata kama unakula sukuma wiki, nisikize, bila nyama, mwili wako utanawili. Maana amani, wamama mtakubaliana nami, wazee mtakubaliana nami, wakati ndoa zenu hazina amani, nakwambia hata ukiletewa pale nyama ya kuku unakuta hauna appetite, yaani ladha hamna, kwa sababu hamna amani. Hiyo ndio sababu unakuta unaweza letewa chakula hata kama kilikuwa kitamu namna gani, unakuta unapoteza hamu ya kula, maana hamna amani pale. Lakini wakati amani ipo, hata unapochemsha unachemsha maji na majani chai, unakunywa bila sukari, unajua, yani unasikia umeridhika. Sikiza, faida ya amani ni kwamba unapopata hii amani, hii amani itakufanya kuridhika. Utakuwa na kuridhika kwa kile ambacho uko nacho. Yaani hata wakati unakuta haujafika pale moyo wako unataka, unasikia umeridhika ndani ya Kristo. Ndio maana naomba leo Mungu akupe amani. Shetani hataki kuona unaridhika. Shetani hataki kuona unatosheleka. Shetani anataka kukuona siku zote unabaki na mapungufu, unabaki na masikitiko, unabaki ukilia, ukiomboleza. But usiku wa leo Mungu akupe amani. Sulemani anasema, ila leo Bwana Mungu wangu amenipa amani kila upande, kila upande. Yaani sio eneo moja, kila upande. Mungu anapokupa amani, anakupa amani kila upande. Anakupa amani kila upande. Si uanze kupokea amani kwa nyumba yako, anza kupokea amani kazini, anza kupokea amani kwenye biashara yako, anza kupokea amani na majirani. Biblia inasema na njia za mtu ikimpendeza Mungu, anampa amani na maadui zake. Siwacha Mungu aanze kukupea amani hata kwenye uchumi wako. Kwa jina la Yesu Kristo, anza kupokea amani. Anza kupokea amani. Anza kupokea amani leo hii. Na kuna watu wanayenitazama, kuna watu mnanitazama, zaidi ya watu 7 unanitazama leo. Umepitia kipindi ambacho hauelewi, unahisi kabisa umekosa amani, unahisi kabisa moyo wako uko kwenye vita ambao hauelewi. Hata ukiulizwa hauwezi ukasema ni kitu gani kinachokusumbua. Mungu ananena na wewe, na wewe ndiye ambao Mungu amenipa ujumbe kwa ajili yako ya kwamba Mungu anakupa amani. Anakupa amani kila eneo la maisha yako. Sulemani alipata amani kila upande, kila upande, kila upande. Bwana Yesu apewe sifa. Si uanze kupokea amani sasa kila upande. Naongea prophetically. Anza kupokea amani kila upande wa maisha yako, kila upande, yani kila upande. Kila upande. Haleluya. Karen unasema, naona ujumbe wa Karen hapa, anasema kweli mtumishi, namshukuru Mungu umeniombea amani jana kutokana na situation niliyoipata ofisini. Leo nimekuwa na amani sana, nikawafundisha wale wanaokuja kuchukua nafasi yangu kazi kwa amani na nguvu. Amen. Amani, wacha amani kulinde kila eneo. So, jambo la pili tunaona na Sulemani anapata kwamba okay, Mungu amempa amani. Number 2, Mungu anampa amani kila upande. Number 3, anasema hivi, hakuna adui. Mungu anapokupa amani, hakutakuwepo na adui atakayekusumbua. Wakati una amani, Mungu anakushughulikia. Sulemani anafurahia amani, wala hamna adui wa kusumbuana naye. Usiku wa leo Mungu anaondoa huyo adui, huyo adui wa miaka mingi, Mungu anamuondoa. Tatizo hilo linaondoka.
Ugonjwa huo unaondoka. Huyu mwanadada nikaomba naye, I think ni last week, I think ni wiki hii imepita, nikaomba naye, ananiambia amekuwa na shida ya mguu mguu na muuma na vitu vingine alikuwa anaona kwa ndoto, miguu inatoa vitu nyeusi. So nikaomba naye. Baada ya kuomba naye, leo ameniandikia akiniambia, mtumishi wa Mungu barikiwe sana. Baada ya kuniombea, ile tatizo ilikuwa kwa miguu haipo tena, ako na raha, ako na amani. Namaanisha nini? Amani ya Yesu itakuondolea uchungu maishani. Amani ya Yesu itakupa furaha. Mwimbaji akaimba, nimo ndani ya Yesu naburudika. Amani ya Kristo itakufanya unapokuwa nayo utaburudika, utaburudika, utaburudika. Sulemani akapewa amani wala hakukuwa na adui. Nakwambia hivi, ama adui unayowaona, amani inapokuja hutawaona tena. Kuna watu hutawaona tena maishani mwako. Kuna watu wanakuhangaisha, hautawaona tena. Mungu anawaondoa usiku wa leo. Naongea prophetically. Mungu anakuondolea hao maadui, wanaondolewa, wanaondolewa. Mtu angesema amina. Alafu ya mwisho maandiko yanasema wala tukio baya. Mungu anapokupa amani, anakupa amani upande wote, kila pande. Number 2. Number 3, hakutakuwa na adui tena. Hakuna adui wa kukusumbua, hamna atakaye kusumbua. Number 4, anapokupa amani hakuna tukio baya litatokea tena. Ina maana hata wachawi wakirusha kombora, badala ije inarudi na wagonga wenyewe. Wanapokurushia uchawi wao, inarudi na waroga wenyewe. Naomba usiku wa leo, kila mishale, kila vitu waliokurushia iwarudie wenyewe kwa jina la Yesu Kristo. Amani ya Kristo. Sijui ni nani huyu Mungu anaongea nawe, sijui ni nani, but elewa hii, Mungu anakupa amani. Asikie Bwana akisema anakupa amani. Kile unachopitia unahitaji amani. Amani kila pande la maisha yako, iwe kifedha, iwe kazini, iwe kwa biashara, iwe kwenye ndoa, iwe kwenye jamii yenu, taja, iwe kwenye huduma. Mungu akupe amani. Kuna wakati dhoruba itavuma, kuna wakati mawimbi yatainuka. Yesu akakemea ile, akaamrisha mawimbi, akaamuru itulie. Amani inapokuja, kila kitu kitakuwa tulivu. Amani ndani ya moyo wako ndiyo hakikisho ya kwamba Mungu anahusika na maisha yako. Amani ndani ya moyo wako ndiyo thibitisho kwamba Mungu yuko nawe. Amani ndani ya moyo wako inakufanya unakuwa na ile moyo, unakuwa na hali ya kuburudika, ukijua kwamba kwa hii safari hauko peke yako, Mwokozi yako nawe. Haikuwa rahisi, haikuwa rahisi kwa Musa. Musa alikuwa na kipindi kigumu, alikuwa na changamoto, lakini siku zote alipokuwa na changamoto alijua ndani ya moyo wake kwamba kuna Mungu, uwepo wake. Na ndio maana alisema, uwepo wako usipoenda nami Bwana, hatutatoka hapa. You see, uwepo wake kwa maisha yako, thibitisho ya uwepo wa Mungu kuwa na wewe ni wakati unahisi amani, that peace, that inner peace, ya kwamba hata wakati hauna chochote unasikia amani ya Kristo imekutosha, unajihisi ndani yako uko na raha. Ikiwa unaweza msifu Mungu hata pale unapokuwa na matatizo, unaweza mwimbia Bwana sifa wakati ambapo una mapungufu. Unaweza kumtukuza Mungu wakati ambapo hauna chochote. Unaweza piga magoti yako na kumwinulia Bwana mikono wakati vita ni vikali, wakati unaposikia moyo wako umeinama, wakati unaposikia una ile nguvu tena kabisa. You see, kuna wakati unahisi hauna nguvu hata ya kuomba, hauna nguvu hata ya kumtafuta Mungu. The lowest point ya maisha yako, wakati unapojihisi uko chini, kama unaweza jikuta unamwabudu Mungu, unaweza msifu Mungu hata ndani ya msiba huo, inamaanisha unamtambua yule unayemwamini. Ni nini inaweza kutenganisha na upendo wa Mungu? Ni kipi? Ni jambo lipi? Nipe moja ambalo linaweza. Je, ndio maana Biblia inasema hatujapigana kiasi cha kumwaga damu. Hatujawahi pigana kiasi cha kumwaga damu. Unapoishi uko chini, mtukuze Mungu. Haujafungwa gerezani kwa sababu ya imani ulionayo kama kina Petro na Yohana. Haujatandikwa bakora 49 kasoro moja vile Paulo anavyoiweka kwa sababu ya imani bado. Haujapitia masaibu ambao Paulo aliyapitia katika kile kisiwa cha Krete, wakati meli yao imegonga ile theluji na ikapasuka, kazama, wafungwa ndio hao. Anatoka kule, anapotoka anakuja anaumwa tena na nyoka. Na unajua katika lile kisiwa wale watu walikuwa na abudu miungu. Sasa walikuwa wanaamini mtu yeyote anayeumwa na nyoka inakuwaga ni adhabu ya miungu yao. Ndio maana Paulo alipoumwa mkono na nyoka, walisubiri kuona Paulo anakufa, kwa sababu kulingana na wao, mtu alikuwa akifanya kosa, miungu yao inampanish kwa njia ya kuumwa na nyoka. Sasa wakasubiria Paulo kufa, lakini Paulo alikung'uta yule nyoka kwenye moto, na walipomwangalia wakasema, hakika huyu ni mmoja wa miungu, sababu ni kitu hawajaelewa. Ujasiri ndani yake, uwepo wa Mungu ulikuwa naye, alikuwa na amani hata wakati mambo ni magumu. Hebu pata amani leo hii. Kuna watu mnapitia mambo magumu, kuna watu mnapitia changamoto, but kitu Mungu ananena nao usiku wa leo, nimekuja nikuhimize, Mungu anakupa amani. Na anapokupa amani, sio amani tu, bali ni amani katika eneo lote la maisha yako. Hiyo amani inaondoa adui, hakutakuwepo na adui. Hiyo amani itasababisha hakutakuwa na tendo baya kwa maisha yako. Hakuna kufilisika, hakuna madeni, yani Mungu anakupa amani. Kile kinakosesha amani, Mungu siku wa leo anaenda kuidhibiti. Na ndio maana Sulemani baada ya kuwa na amani aliamua kumjengea Mungu. Anytime una amani, Mungu anapokupa amani dhidi ya adui zako, utafanya kazi ya Mungu vile inavyowezekana. Jina la Yesu libarikiwe na kuombea neema. Sijui naongea na nani usiku wa leo, sijui nasema na nani, sijui ujumbe huu ulikuwa wa nani. Acha Mungu akupe amani, acha Mungu akupe amani. Nahisi kuna watu mnanitazama, hamna amani kwa maisha yenu, mnapitia kipindi kigumu, mnapitia kipindi kigumu, mnapitia changamoto, kuna mambo yanayofanyika hauwezi ukaelezea.
Huwezi ukaelezea, huwezi ukaelezea, huwezi ukaelezea. Mungu akupe amani. Bwana akupe amani usiku wa leo. Bwana akupe amani. Mtu angesema, e Bwana Yesu, naomba amani, naomba amani Bwana Yesu. E Yesu, nipe amani. Somebody pray. Mwambie Yesu akupe amani. Baba, tunaomba amani. Naomba amani kwa wapendwa wanaonitazama. Baba, kuna watu hawana amani, kuna watu wanapitia vita, kuna watu wanapitia magumu, kuna watu wanapitia changamoto, kuna watu leo hii imekuwa ni siku ngumu kwa maisha yao, na ndio maana Bwana umenipa ujumbe huu. Ninawaombea amani, amani pitayo fahamu zote za binadamu. Ninaomba leo hii ikabadilishe maisha yao, ikabadilishe maisha yao. E Yesu, wape amani. Bwana Yesu, wape amani. Hawa mama wanahitaji amani, hii familia inahitaji amani, watu wako hawa wanahitaji amani. Baba, wape amani usiku wa leo kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Pokea amani mpendwa, pokea amani, pokea amani na kuombea amani. Naomba amani, naomba amani kwenye pesa zako, eneo la kiuchumi. Naomba Mungu akupe amani, Mungu akupe amani kwenye afya yako, Mungu akupe amani kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye ndoa yako Mungu akupe amani, kazini Mungu akupe amani. Leo hii Bwana kuondolea adui zako, Bwana aondoe maadui zako wanaokufuatilia, wanaokimbizana nawe, Bwana waondoe usiku wa leo. Baba akawaondoe kila adui anayekimbizana nawe, Bwana awafukuze. Biblia inasema watakuja kwa njia moja na kutoroka kwa njia saba. Naomba leo ya adui zako watoroke kwa njia saba, watawanyike kwa njia saba katika jina la Yesu Kristo, na kusiwe na tendo baya kwa maisha yako, hata kwa watoto wako, kwa ndugu zako, kwa dada zako. Hakutakuwepo na kifo, hakuna mauti kwa familia yenu, hamtazikana katika jina la Yesu Kristo. Nanenea mtu, nanenea mtu, hakuna mauti, hakuna mauti, hakuna mauti kwenu, hakuna kifo kwenu, hakuna kifo kwenu, hakuna kifo kwa familia. Nimekemea roho ya mauti katika jina la Yesu Kristo. Ninakemea roho ya kifo, nakemea roho ya mauti katika jina la Yesu Kristo. Kuna mtu unanitazama, kuna mtu unanitazama, umekuwa na hofu, umekuwa na uoga sana, umekuwa na uoga sana, umekuwa na uoga sana. Una hofu ile ya kifo. Ukikaa unaona ni kama kutakuwa na matanga, unaona kama kutakuwa na msiba nyumbani. Bwana anaondoa hiyo roho, hiyo inatoka. Bwana anawakomboa na roho ya mauti. Hakutakuwa na kifo mwaka huu, hamna mtu atakaye kufa mwaka huu kwenu. Baba awape amani katika jina la Yesu Kristo, awape amani kwa jina la Yesu Kristo. Nasikia kuna mtu ambao uko na mgonjwa ako na prostate cancer, sijui ni baba ama nani, ako na prostate cancer. Bwana anamguza dakika hii, Mungu anamguza dakika hii, Mungu anamguza dakika hii, Mungu anamguza dakika hii. Hiyo kansa ikauke, hiyo kansa ikauke katika jina la Yesu Kristo. Pia namuona mwanadada ambaye kwenu ni mama alikufa na kansa, na hii kansa ni kama imekuwa ni tatizo la kifamilia. Nakwambia hivi, Mungu anaiondoa hiyo laana, inavunjika usiku wa leo katika jina la Yesu Kristo. Haitavuka, haitakuja kwako na wanao. Leo hii hiyo kansa ninaiua katika familia yenu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Thank you Lord. Jumapili nimeombea huyu kijana, mtoto mdogo mdogo sana, sijui ana wapendwa wale wako hapa, sijui kijana ana miaka mingapi, sidhani kama amefikisha hata miaka 17. Huyu kijana nikiwa nafundisha ndoto, Baadaye akaja kuniambia nimuombee. Nadhani yako kidato cha kwanza kama sijakosea, hajafikisha miaka 17 bado, mtoto mdogo. Kaja kuniambia yeye anapolala ana hisia za wanaume, hana hisia za kike. Yaani yeye ni kijana, mtoto mdogo tu, lakini anasikia anapenda wanaume. Ni kitu ambacho kiliguza moyo wangu kuona mtoto kama huyu already ile roho ishamwingia. Sasa ujue akiwa shuleni anafanyaje? Ujue hapo nje ameenda na wanaume wangapi? Kijana mdogo sana. Na akasema mbele ya watu kanisani, yeye hana hisia za kike. Ya naambiwa hapa ni kijana wa kidato cha kwanza, hajafikisha, sidhani hajafikisha umri wa miaka 17 yule mtoto. Kana muombea jana mdogo, wanaume wamemkamata karibu wanaume 5. Nikaa naonyeshwa kwenye masikio yake, naona hizo mavipuli vimewekwa na kwenye kiuno. Ikawa imesemekana wakati anapoongea ni baada ya kumwombea, wakati imesema apakwe mafuta kwenye masikio, kaanza kunguruma na kutoa sauti zingine na kwenye kiuno. Nilipomaliza kumwombea namuuliza, kana niambia alikuwa anasikia masikio uchungu. Ndio huyu dada akasema alimwambia anataka kutoboa sikio, alikuwa anataka kutoboa sikio. Sasa alikuwa toboe sikio, alikuwa anataka kutoboa, but katika ulimwengu wa rohoni already alikuwa ashatoboa, ilishatobolewa. Ndio maana alikuwa anahisi uchungu. Saa zile ambao wakati alikuwa anafikiria kutoboa, ilikuwa ishatobolewa. Uchungu, maumivu aliyokuwa anasikia ni uchungu wa kule kutobolewa. Nikajiuliza swali sasa, kama huyu mtoto ni mdogo hivi kijana, na je wengine kule nje ambao hatujui na ni watoto? Yes, Bwana asifiwe sana Hamilton. Huyu mwingine baada ya kumwombea kijana akafunguliwa na hiyo roho ya ushoga. Huyu mwanadada baada ya kumaliza ibada, nimetulia na natulia ndio niende kwenda kuona wale mayatima wale mayatima. Unajua nini? Mwanadada akaja akaniambia, usiwezi dhania, akaniambia yeye naye anasumbuka yake, ana hisia za kike, lakini kwa ndoto huwa naona akijamiana, akifanya mapenzi na wasichana. Nikuoneshe jinsi ndoto sio kitu ya kuchezea. Anasema kwa ndoto ye huona anajamiana na kina dada, na saa zingine wanakuja kwa sura ya mzazi ama sura ya ndugu, ya dadake. Watu wanateseka, watu hawaelewi nini. Huyu akawa ananiambia saa zingine anaona mnyama anakuja kujamiana naye, na ni mnyama hawezi kudescribe ni mnyama anakaa namna gani. Naomba Mungu akuondolee adui zako. Mungu aondoe adui wa familia yenu. Huenda adui ni umaskini, huenda adui ni kansa, huenda adui ni HIV, huenda adui ni ufukara, huenda adui ni ulevi, huenda adui ni kukosa kuoleka ama kuachika kwa ndoa, huenda adui ni hiyo roho ya kufanya watu wanabaki kuwa wajane. Hiyo roho tunaomba Mungu aiondoe, adui huyo aondoke kwa familia, aondoke kwa maisha yako.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu akupe amani. Mungu akupe amani. Mungu akupe amani. Vivian Wekesa, sijajua kwa nini umedelete hiyo message. Mungu akupe amani, na nilikuwa naisoma so ukaidelete. Mungu akupe amani. Vivian, naona Mungu, nasikia hii ndani yangu. Ninafungua ukurasa upya kwa maisha ya Vivian. Nafungua ukurasa upya kwa maisha ya Vivian. Vivian, kuna mambo mapya Mungu anakufanya. Vivian Wekesa, kuna kitu Mungu anaenda kufanya kwa maisha yako. Bwana anafungua ukurasa upya. Nasikia ndani yangu, mwambie Vivian, nafungua ukurasa upya kwa maisha yake. Vivian, kuna new chapter, kuna new chapter Mungu anakufungulia today, leo hii, leo hii, leo hii. Umeng'ang'ana, naona kung'ang'ana sana, naona kung'ang'ana. Familia yenu Vivian Wekesa, I think ni kutoka Western, kutoka Western. Vivian, naona familia yenu imepitia aibu sana, mmepitia aibu, mambo haiko sawa kwenye jamii yenu, mambo haiko sawa kabisa. Mungu anakutumia wewe Vivian Wekesa. You see, imekuja tu wakati nilikuwa nasoma hiyo, then uka delete. Bwana anakutumia kuleta ukombozi kwenye familia yenu, kwenye familia yenu. Kuna hiyo vita inakoma. Vivian, naona new chapter, naona ushindi, naona ukombozi kupitia wewe. Bwana anauliza uko tayari akupeleke mahali anataka kukupeleka Vivian. Vivian anasema ni kweli dadi, mambo haiko sawa kwenu, haiko sawa. Kuna tatizo, kuna tatizo kwa ya ndoa tatizo. Kuna ushirikina, mambo ya kiushirikina, mnasumbuliwa na ushirikina sana kwa familia. Amen. Salome, Salome, naongea na Salome. Salome, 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 Salome. Mungu anaenda kukuinua. Nimeona jina lako limeapia Salome. Salome, hilo jina Salome iko wapi? Nimeona jina Salome. Ya Salome Karimi. Nimeona mkono wa Mungu ukikushika unakunyanyua. Mkono wa Mungu unakuinua. Kuna mahali ulikuwa umekwama, umekuwa kwenye stagnation for too long. Mambo imekuwa haisongi kwa maisha yako. Naona katika ulimwengu wa kiroho umekuwa, niombee mchungaji nipate okay, mahusiano ya kudumu. Huyo ni nani? Huyo ni nani? Lucia. Sikiza Salome, naona Mungu akikuinua. Umekuwa kwenye hali ngumu, hali ya kukosa kusonga mbele kwa muda mrefu, but usiku wa leo mkono wa Mungu unakuinua, mkono wa Mungu unakuinua. Naona mlango mkubwa umefunguka mbele ya Salome. Salome, naona mlango umefunguka mbele yako, imefunguka. Kuna mlango umefunguka, hautalia tena, hautalia tena. Kuna mtu sikumbuki, sijui hiyo message nitapata wapi saa hii, sikumbuki nitaipata wapi, kama ni kwa messages ama kwa WhatsApp. Niko na messages mingi sana, messages mingi. Huyu ananiambia kuna maneno nilimtamkia, sasa sijui kama ni kanisani ama hapa WhatsApp. I think no, alisema last year nilimtamkia Ya kwamba mwaka unaoingia Mungu anaenda kufuta machozi. So ameniandikia leo akaniambia jinsi ulivyotamka, hakika Mungu amenifuta machozi. Daddy, Pastor Abel, my twin brother, unasema daddy, kuna ndoto nilikutumia jana. Ya, nimeona hiyo ndoto but sijaweza kwenda through, sijaweza enda through. Alafu kitu cha pili, my brother Pastor Abel, sikuwaga chat sana kwa Messenger Facebook, chat sana, so pale pia niko na jumbe nyingi, niko na jumbe nyingi, so sijui kwa nini unakataa kunipigia simu. I don't know why. Sijui kwa nini hutaki kunitumia maybe text ama kwa WhatsApp. WhatsApp ni, okay, usilale, nikimaliza I'll call you, nitakupigia. Salome, kuna Salome hapa, yuko wapi Salome? Salome, kuna mkono wa Mungu unaenda kukuinua. Mungu anakuinua. Purity Mbone, naomba unisaidie usiku nikiota jambo huwa inafanyika. Anytime kama unaona ni kitu kibaya kinafanyika baada ya wewe kuota, unapaswa kukataa. Ukiota ndoto na unajua sio nzuri, kataa, uiharibu, uivunje, futilia mbali kwa damu ya Yesu Kristo, na itafanyika. Mungu atakuwa ameku. Nasikia kuna upako tu leo hii waniseme na maisha ya watu hapa. Salome unasema amen, amen, amen. Vivi unasema uko tayari, ishafanyika, ishafanyika. Wacha niingie, sitaenda kwa zile za jana because na feel kuna the prophetic anointing leo, kuna prophetic anointing, so ninataka kwenda vile Roho wa Mungu ananielekeza, eh? Jinsi Roho wa Mungu anavyonielekeza ndivyo nataka kwenda leo hii. Amen. Vile Roho anavyonielekeza ndivyo nataka kwenda leo, ndivyo nataka kwenda leo. Okay. Huyu anasemaje? Nelson Asilgwa unasema you're just waiting. Okay. Thank you Jesus. Kuna mtu Mungu anafanya kitu kipya kwa maisha yake. Kuna jambo jipya linatendeka kwa maisha ya mtu. Huyu anaitwa Beatrice, karibu. Rachel Mwale, Yesu nipe amani. Rachel, Mungu anakupa amani na kuona umekuwa kwa vita kwa muda mrefu, vita ambavyo havikomi. Rachel, umekuwa kwa vita ambavyo ambayo haikomi kwa muda mrefu. Kuna mambo ambayo umeyapitia, ukitoka kwa hii nyingine inakuja, yaani umekuwa kwa hali moja kwa muda mrefu. Mungu ananiambia nikwambie leo ndio mwisho, leo ndio mwisho, vita hivyo vimekoma, utarajie kuona ushindi. Kumepambazuka kwa maisha yako, naona jua likiwa linang'aa kwa maisha yako. Beatrice, nani huyu anaitwa Rachel, kumepambazuka. Ele unasema mwenda ujumbe ulikuwa wangu. Yes, Mungu akubariki. Yesu naomba amani. Mungu akupe amani sha. Rachel, Yesu nipe amani yako ipitayo fahamu za wanadamu. Imefanyika. Yesu nipe amani. Tekle imefanyika. Aha.
Huyu anasema okay. Paul Jenga, Mungu akupe amani na upokee uponyaji wako kwa jina la Yesu Kristo. Receive your healing. Amen, amen, amen. Kwa jina la Yesu Kristo hakuna mauti, kwa jina la Yesu hakuna kifo kwa familia yenu Rachel. Bwana ameiondoa usiku wa leo. Alafu Karo anasema amen Yesu kwa kunipa amani, najua maadui wataachia nafsi yangu ofisini. Hawana nguvu juu ya nafsi yako. Yesu anatawala maisha yako. Rachel anasema uponyaji kwa jina la Yesu Kristo, receive your healing. Yesu akuponye, Yesu akuponye, Yesu akuponye. Pokea uponyaji, Yesu akuponye. Natangaza uponyaji wako, natangaza uponyaji, natangaza uponyaji kwa jina la Kristo Yesu wa Nazareti. Yesu akuponye, upone, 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 wala usiwe na shaka. Alafu huyu anasema okay, Hamilton, Bwana Yesu naomba amani. Hamilton, Mungu akupe amani usiku wa leo kwa kazi yako, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti, amani kwa kila kitu unachokifanya. Bwana Yesu akupe tu amani, akupe tu amani. Aha, Beatrice, Beatrice, thank you Jesus. Mungu anakupa amani, usiogope. Okay. Tunang'oa hiyo roho na mizizi. Hamilton anasema amen. Tunakataa roho chafu na wekesa dadi na kupata vizuri, ubarikiwe. Okay. Thank you Jesus. Hamilton anasema asifiwe Bwana Yesu, amen. Maadui ashindwe. Soipe anasema amen. Mary Paul, Mungu niondolee maadui, ashawaondoa usiku wa leo. Mungu anakupa ushindi. Fanis Okila, glory to God. Mungu akupe ushindi. Rachel Mwale, Mungu akupe ushindi katika jina la Yesu Kristo. Aha, Elpina, Mungu ajitukuze kwenye uchumi wako. Mungu ajitukuze kwenye uchumi wako. Lucia Marope, niombee mchungaji nipate mahusiano kwa jina la Yesu. Mungu akupe mahusiano ya kudumu, akupe mahusiano ya kudumu. Lucia, hebu kataa hizi ndoto ambazo wewe unaota. Unaona mtu anakuja kujamiana nawe, kuwa na tendo la ndoa nawe. Kataa hizo ndoto, eh? Kataa hizo ndoto. Na pia ile ya uliwahi ota, unaona unafanya harusi, kataa hiyo ndoto kabisa, sababu sio ndoto nzuri, inakufunga. Ijapokuwa Mungu anakufungua usiku wa leo, anakufungua na analeta mtu wa maana kwa maisha yako. Mungu analeta mtu wa maana kwa maisha yako. Amen. Vivian anasema ni kweli dadi. Salome anasema amen. Aha. Faith Kerubo, Mungu akubariki Faith. Faith, uliwahi ota ukila miwa? Umewahi ota ndoto ya miwa? Either ukila ama miwa, ama unaona watu wakila miwa? Hebu nieleze, sijui nimeona miwa, nimeona miwa, nimeona miwa. Nieleze. Purity, naomba unisaidie usiku nikiota. Okay, hiyo nilikuwa nishasoma. Rachel Mwale, amen, amen. Mkono wa Mungu uniinue pia mimi. Yes, Rachel, Mungu anakuinua. Rachel, Mungu anakuinua kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Rachel, Mungu anakuinua. Historia yako ina change. Mungu anabadilisha historia yako. Protas Kakai, amen. Mungu akukumbuke kwa jina la Yesu Kristo. Faith, aha.
Acha Mungu atende, anaenda kutenda. Niombee mchungaji, niongezewe mshahara kama ulivyotamka Ellen, kama ulivyotamka ndivyo itakavyokuwa. Ulivyotamka ndivyo itakavyokuwa. Mungu akupe matamanio ya moyo wako. Mungu akupe your heart desire in Jesus name. Itakuwa hivyo kama ulivyonena. Aha. Asante Mungu Baba yangu. Waombee family members wangu, nimewaombea. Mungu anaenda kujitukuza kwa maisha yao. Rachel, mchungaji, nimeota ndoto nyoka ya yellow inatembea ikitoka kwa kichaka. Baadaye nyoka ilipotea, nikaona msichana mweupe amevaa nguo nyeupe, nikaamka nikaanza kuomba. Sikiza, nyoka ni nyoka, nyoka ni nyoka, kuna nyoka wakala. Nyoka ni nyoka na kazi yake ni the same. Sikiza, huyo mtu, this lady alipokuwa anapita akamwona nyoka amekanyagwa na gari, hakufa, but alipata majeraha mabaya. Nyoka akaenda naye kwake, akaenda kumtibu kabisa, na nyoka akaja akapona. Siku moja yule nyoka akamuuma, na kwa sababu alikuwa peke yake kwa nyumba, hakuwa na namna, hana dawa yote, hakuna kile ambacho angelifanya. Akamuuliza nyoka, mbona umeniuma? Na mimi nilikusaidia ulipokuwa unakufa, nilikuleta hapa kwangu, nimekusaidia, na leo hii uko mzima. Jibu la nyoka ilikuwa hivi, na wewe ulisahau kwamba mimi ni nyoka, mimi ni nyoka na sina urafiki na mwanadamu. Kwa hiyo hata kama ulinisaidia, kumbuka mimi ni nyoka. That's why nyoka ni nyoka. Anaweza kuwa ndani ya mwanadamu, hata ukimtendea mazuri aje huyo rafiki yako, bado atakung'ata tu. Wengine una marafiki, unadhani marafiki, kumbe ni nyoka bwana. Unawasaidia, wakisha simama wanakuja kukuuma, wanakuja kukuua, wanakuja kukumaliza, wanataka kukushusha chini. Nyoka alisaidiwa, hakuwa na shukrani. Alipopona, shukrani ilikuwa ni kumuua aliyemsaidia. Sasa nyoka ni nyoka. Sasa msichana mweupe uliyemuona amevalia nguo meupe ni malaika aliyejitokeza kukusaidia kwa vita, maana hii vita ya huyu nyoka haikuwa rahisi. Kwa hiyo hiyo ndoto inakuonyesha kuna ulinzi wa malaika, kuna ulinzi, Mungu amekulinda, Mungu amekuhifadhi. Kwa hiyo lako nalopaswa kufanya ni kuomba sana, Rachel. Amen. Rachel anasema ni kweli mchungaji, nimepitia vita sana. Umepitia vita, umekuwa kwa vita moja kwa muda mrefu. Usiku wa leo hiyo imefika mwisho. Mungu anakuinua. Beatrice anasema amen, I receive hiyo upako wa Bwana Yesu, pokea. Mary Moithera, pastor, mimi niko na mpenzi ako habari na mimi tumepanga tukipatana tufunge ndoa, but kuna ndoto naziona. Ni ndoto zipi unazoziona? Ni ndoto zipi unazoziona? But omba sana, omba sana, omba sana, omba sana, usije ukalia baadaye. Omba sana, kwa sababu naona ukilia, naona uchungu wa kule nyuma ikirudia, naona ukilia tena, kwa sababu nakuona na kibao ukifuta machozi, basi sio machozi ya furaha, ni machozi ya uchungu. Kwa hiyo omba uchungu fulani isije ikajirudia kwa maisha yako. Kataa, kataa kuendelesha historia, kataa kabisa, maana naona Ukija kulia tena, naona ukija kulia tena, kwa sababu naona uhusiano huu unaweza ukaleta. Angela, asante kwa sadaka yako. Asante Angela, Mungu akubariki. Inaweza ikakuletea, inaweza kukuletea uchungu, kwa sababu naona uchungu, but pray, omba, acha mapenzi ya Mungu ifanyike. Amen. Hamilton, Unasema amen, amen. Mtumishi barikiwe sana. Francis Okila, Yesu nipanguze machozi. Okila, tatizo kubwa ninaona kwa maisha yako Okila, tatizo kubwa ninaloona usiku wa leo ni pale ambapo bidii unayo, lakini unakuta ya kwamba chochote unachofanya akikuzalii matunda, akikuletei faida vile unavyotaka. Ehe, kama pesa zikija unakuta hufanyi kitu cha maana, na siku mingi umekuwa ukijiuliza ni nini inafanyika na maisha yangu, mbona sifaulu kama watu wengine, mbona sifanikiwi kama watu wengine, ni nini mbaya na maisha yangu? Mungu ananiambia nikuambie usiku wa leo, anakupa majira mengine. Kuna another season, kuna season nyingine, kuna ceiling inapasuka kwa usiku wa leo. Mungu anapasua hiyo ceiling. Maana wewe ndio deliverer of your family. Wewe ndiye Moses wa familia yenu, wewe ndiye Joshua wa familia yenu. That's why unaona unapitia magumu. But tonight Mungu anabadilisha historia yako. Naona ukiwa na vitu ambavyo hakuna mtu amewahi kuwa naye kwenu. Naona Mungu akikupa maisha ambaye haujawahi, hukuwahi fikiria, wala hamna mtu kwenye jamii yenu amewahi kuwa nayo. So Fanny Okila, it is your season. It is your season. Maisha yangu yamekuwa na msukosuko nyingi sana. Bwana, naomba amani. Protas, it is done. Mungu anakupa amani. Mungu anakupa amani. Ila Protas Kakai, kama unanifata, nasikia ndani ya moyo wangu Bwana akiniambia nikueleze, pambana na spoken curses. Kuna laana ya kutamkiwa. Kuna watu wamekuwa wakitamka maneno kinyume nawe kutoka kwenye familia. Kuna watu wamekuwa against your life, wamekuwa against progress yako, wamekuwa wakitamka maneno mabaya kinyume. Bwana ananiambia nikwambie, ziharibu, maana ni wakati wako, anakuandalia meza machoni pa watesi wako. Amen. Rachel, amen. Napokea ushindi wa Kristo Yesu. Miriam Waithera, naota nikiwa nimefunga na mtu ako na bibi. Nimetoka kuambia hapo, kataa hizi ndoto za harusi and whatever. I think mmesikia nikimweleza huyu Miriam Waithera. Kama ni wewe ama I don't know, but confirm ama alikuwa nani? Yeah. Maana umesema pasa, mimi niko na mpenzi ako bahari na mimi tumepanga tukipatana tufunge ndoa. Nikakwambia kataa hizo ndoto unaota ukifanya harusi. Sasa hapa chini sikujua umeiandika. Unaota na mtu ako na bibi, hizo ndoto zimejirudia sana, na huyu kijana ameniambia hajawahi oa tena, so nimechanganyikiwa sana. Omba kabisa, omba kabisa. Just be careful, usije ukalia, usije ukalia. Omba sana, kwa naona ukilia. Mapenzi ya Mungu yafanyike. Kuolewa utaolewa, lakini for now acha mapenzi ya Mungu ifanyike. Omba, omba, usije kulia, usije kupitia uchungu, usije kutiwa uchungu. Omba. Ndoto zako usipuuze.
Yesu, naomba amani. Lucia unasema Mrope, amen. Vivian Wekesa, dadi kwetu tuko wasichana wanne, mimi ni watatu na mimi ndiye sijapelekewa mahari, nimedharauliwa, sihusishwi kwa chochote. Naomba Mungu ajitukuze kwa maisha yangu. Wewe ndio wa kwanza Mungu amenena nawe na amesema kuna ukurasa upya unafunguka kwa maisha yako. Vivian, Mungu alikuwa wewe ndio wa kwanza Mungu amekunenea leo. Kwa hiyo don't worry, mahari utapelekewa na utaheshimika nyumbani. Aha, huyu anajiita siwezi soma hilo jina, hilo jina siwezi lisoma jamani. Amen. Kwa sababu kwangu ina maana tofauti na sijui kwa nini ulipewa hilo jina jamani. Ni jina lako hili eh? Jina lako chini ya Vivian Wekesa, na naona hapo kwenye umetumia hii emoji, is it lipstick kama nini? Jamani, muangalie hapo hilo jina ambayo imewekwa flower, rose flower. Angalieni hiyo imewekwa rose flower. Aha. Unasema tunauza. Aha. Jamani, mtu anidilitie hiyo. Ebu block that person. Anaweza blockiwa. I think nimedelete. Asante Tekla. Aha. Robinson Onchari unasema pasta, niombee uchumi wangu ufunguke na nyota yangu ya ufanisi na utajiri ing'ae, kwa sababu nimekwama kimaisha kwa muda mrefu bila kusonga mbele. Sikiza, tonight unasonga mbele. Ehe, Robinson, unasonga mbele, kuna neema juu yako Robinson. But Robinson Onchari, eh? Hebu omba against ile socks yako ilipotea. Omba, kuna ile socks iliyopotea. Kamoja, omba hiyo ndio inatumika kuleta ugumu kwa maisha yako. Onchari, unatoka wapi? Kisii ama wapi? Nieleze, unatoka wapi? Kisii ama wapi? Deal na socks iliyopotea, but nakuombea mlango ufunguke juu yako, hautateseka tena. Kama shivyo Yesu, milango yako ifunguke. Amen. Pastor, niombee, si feel vizuri. Be healed in Jesus name. Rachel Mwale, na kupata mtumishi. Pastor, niombee ndoto mbaya ziniachilie sana. Ndoto ya kufanya mapenzi nikiwa kwa usingizi. Ninavunja hiyo ndoto kwa jina la Yesu Kristo. Hawata najisi mwili wako. Sasa Onchari, vitu hivi ndio inaleta ugumu na changamoto kwa maisha yako. Yeah. Kwa maankles wako, kwa maanko kutoka upande wako kina baba, kuna tatizo, kuna tatizo na kumekuwa na vita ya wao kuto kuelewana, sijui ni shida ya shamba ama nini mpaka I don't know, but Mungu atakusaidia, maana unachopitia ni vita vinatoka upande huo, but Mungu atakusaidia, anakupa ushindi leo hii. Si kwa nini naona ugomvi, naona kutokuelewana kwa shida ya mchanga kule nyuma, kwa nyuma, sijui kwa nini naona hiyo na inawa affect. Mungu anakupa ushindi, utafaulu, utafaulu. Njoki wa Karisha sema amen. Hamilton Tanga Tanga wanasema niliota kijana wangu wa chuo kikuu, nilikuwa namchunguza nikagundua kwenye kiuno chake kipo kigumu sana, kipo kigumu sana. Mwangalie asije kuwa anashambuliwa, asije kuwa anashambuliwa ama adui anataka kuharibu future yake, isije ikawa anamvalisha vitu katika ulimwengu wa rohoni ili wamuingize kwenye maagano yao. Lakini I think utanipa kwa mafafanuzi zaidi upande ule mwingine ndio niweze kuielewa zaidi. Ulikuwa unaona imevimba jinsi gani? Utanieleza kwa WhatsApp. Vivian Wekesa, amen. Naomba Mungu anipanguze machozi nimjue zaidi na kumtumikia. Hilo ndio ombi langu. Imefanyika. Mpende tu Yesu, moyo wako tamani zaidi, atakujaza. Amen, amen. Mtumishi, nimesikia ufafanuzi wa hiyo ndoto. Asante.